Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tuogopa no kufa, lakini kuogopa kufa ndio pingamizi ya kutokufa. Tungogopa kufa, lakini tutakufa hivyo hivyo, na hii ni desturi. Hata Mtume aliposema mwenye kupenda kukutana na Mungu na Mungu apenda kukutana naye, na mwenye kutukia kukutana na Mungu na Mungu atukia kukutana naye, Bibi Aisha alimwambia kwa kutukia kufa, ikimaanisha kama kwa kutukia kufa kila nchu atukia kufa. Kwa hivyo chunga tukia kufa, chutakufa. Man lam yamut bisayfin, asokufa kwa sababu ya upanga, mata bighairi, hatakufa kwa sababu nyingine. Tanawaatil asbabu, sababu zimeenea. Wal mautu wahidu, na mauti mmoja tu. Kila mmoja atakufa kwa sababu yake, kila mmoja atakufa kwa siku yake. Haina haja ya kuangika ruhu kishindo, vachwa hawachambui kula, hawachambui kunwa. Mpaka hivi sasa mwelekeo kuna wanaona pengine vifo vyetu isi pia tutakufa kwa korona, waliyadhu billahi min dhalika. Mungu achuepuse. Lakini asokufa kwa huo ugonjwa atakufa kwa sababu nyingine. Sababu zimeenea, mauti ni mamoja. Tuweni na thabati, istiqama na maazimio, na tuwe na maandalizi kamili kwenye masaa 24 ya safari ya maisha yetu, yakitudiriki mauti kwa sababu yoyote anayotaka Mwenyezi Mungu, yatudiriki katika amali njema na dhana mzuri ya kundhania Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Yatafakari hayo, yatafakari hayo. Shukran jazila, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.